Ndugu ambao mnanisikiliza na kunifuatilia katika kipindi cha asubuhi ya leo cha Morning Light ambacho kinakuja kwako kutoka Gilgal hapa. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba niwakaribishe tena asubuhi hii katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha baraka tena kwetu. Asubuhi ya leo na imani kubwa kwamba ni asubuhi yenye baraka, ni asubuhi yenye neema ya Mungu, ni asubuhi yenye utembeleo wa Mungu. Naomba nijielekeze moja kwa moja katika neno la Mungu la asubuhi ya leo ambalo tutalipata katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 21. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, baada hao Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwako pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Na wakamwambia, sisi nasi twaenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufukoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, alijifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ile yapata dhiraa 200, huku wakilikokota ile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe, wakijua kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simon Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka ndugu watazamaji na wasikilizaji ambao mnanifuatilia, nilete neno la Mungu katika ujumbe unaosema kwamba baada ya kupata ulichokuwa unatafuta, Mungu ana swali na wewe. Kuna swali baada ya kupata ulichokuwa unatafuta. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mara nyingi sana tunapokuwa tunatafuta chochote ambacho tunakitaka au tunatamani kukipata, wakati tunamtafuta Mungu atutendee kile ambacho tunamwomba atutendee, tunaweza kuwa tayari kwamba Mungu akikwambia ukipata utafanya nini, majibu yako haraka sana kusema nikipata nitakutumikia, nikipata nitakutolea fungu la kumi, nikipata nitakwenda kutoa ushuhuda na sadaka ya shukurani na mengine mengi ya namna hiyo. Hayo tunakuwa nayo kabla hatujapata. Kabla hatujapata, Mungu akitaka chochote, akituuliza jambo lolote ambalo twadhani kwamba Tukiwa tayari kulifanya, Mungu atatenda kwa wepesi, tuko tayari. Na hata nyakati nyingine hata bila kuulizwa tunajibu maswali hatujaulizwa. Tunamwambia Bwana, ukinitendea hivi na mimi nitafanya hivi, kuniponya nitakutumikia, ukinipa kile, ukinipa mtoto atakutumikia, ukinipa kazi nitakutumikia, nitatoa sadaka hivi na hivi, ukinipa kazi nitajenga kanisa. Tunasema maneno mengi sana hata hatujaulizwa, tunapokuwa bado tuko katika kutafuta tunachokitaka au katika kumwomba Mungu atende tunachotamani atutendee. Na si mara nyingi sana Mungu anatuuliza swali wakati huo la kutuuliza tutafanya nini endapo atatupatia. Tukiwa tunatafuta Mungu kutubariki, ni sisi wenyewe tunajikuta tunaongea, Mungu kinibariki nitafanya hili na lile, Mungu kinibariki, lakini si yeye mara nyingi anayetuuliza kwamba nikikubariki nini utanifanyia. Si mara nyingi sana Mungu anatuambia maneno hayo wala kutuuliza maswali ya namna hiyo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Lakini mara nyingi sana tukishapata, tungetamani Mungu asiulize jambo lolote. Wakati huo tunatamani Mungu asiseme kabisa, asituulize umeshapata sasa unafanya nini? Umeshapata sasa utanifanyia nini? Nimeshakupa mke utanifanyia nini? Nimeshakupa watoto utanifanyia nini? Nimeshakupa kazi utanifanyia nini? Nimeshakupa degree utanifanyia nini? Nimeshakupa biashara unanifanyia nini? Nimeshakupa huduma kubwa, nimekuinua, utanifanyia nini? Wakati mwingine si mara nyingi sana tunatamani Mungu angetuuliza maswali hayo, wala wakati mwingine hatuna shauku ya kusikia maswali kama hayo Mungu akiyauliza. Tunaanza kuingia katika kufurahia mafanikio yanayotokana majibu ambayo Mungu amejibu maombi yetu. Tunaanza kufikiria nini tutafanya kwa ajili yetu. Nimepata kazi, naanza kufikiria mipango ya maendeleo nitakayoanza kuyafanya na vitu nitakavyoanza kuifanya kwa mishahara nitakopata na marupurupu nitakopata. Tumepata biashara nzuri, tunaanza kupanga mipango ya kwetu ya mambo ambayo sasa tutaanza kuyafanya, kwa sababu sasa biashara yetu imekuwa. Naanza kufikiri namna tutakavyopanua biashara, namna tutakavyofanya maendeleo, namna tutakavyopeleka watoto wetu kwenye shule za kifahari, namna tutakavyojenga nyumba za kifahari, namna tutakavyotembelea magari ya kifahari, namna ambavyo tutaanza kuambatana makundi yanayofanana na sisi katika heshima fulani na utukufu fulani. Tunapoanza kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, si mara nyingi tunakumbuka kufanya au kutamani Mungu angetuuliza. Lakini wakati mwingine tujiweke kwenye nafasi ambayo Mungu angekuuliza. Na mimi nataka nikufikirishe hapo ulipo sasa, umepata kile ambacho ulikuwa unakiomba, au endapo utapata unachokiomba sasa, na unamtafuta Mungu kwa bidii aweze kutenda, na shauku ni kubwa. Mungu akija na swali la baada ya kupata, wewe utajibu namna gani? Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikuletee habari hii ya mtumishi wa Mungu Petro, ambaye wote mnajua tukio kama hili la kuvua na kukosa samaki na Yesu kumtokea akamfanyia uvuaji wa kimiujiza. Hili halikuwa la kwanza, ilikuwa la pili. La kwanza kama hilo lilitokea ile siku ya wito wake. Yesu siku ile alipokuwa anamwita, alimkuta pia amevua samaki. Ukisoma maneno hayo katika Luka sura 5 utayakuta alikuwa amekwenda kuvua samaki, yeye na wenzake wamekosa kabisa kabisa, hawajapata samaki. Baadaye Yesu akamwambia, tweka nyavu zako kilindini, utapata samaki, ukavue samaki. Akasema, nimekosa tangu asubuhi, tangu jioni usiku, nimevua usiku kucha sijapata samaki, lakini kwa neno lako sasa Bwana nitazitweka nyavu kilindini.
Na alipotweka nyavu kilindini, walivua samaki wengi sana, wakajaza mashua mbili, na nyavu zao zikaanza kukatika, na hata mashua zao zikataka kuzama. Wakapatwa na mshangao mkubwa, mpaka Petro akaamua kuungama dhambi zake. Akamwambia Bwana, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Kaamua ajitambulishe kama mwenye dhambi kwa hali ya kuungama dhambi zake. Na Yesu akamwambia, usiogope, kwa sababu kuanzia sasa hautakuwa tena ukivua samaki, bali utakuwa ukivua watu. Habari hiyo imepita sasa. Ametembea na Yesu muda wote waliotembea naye. Yesu alipokufa, kumbe Petro akakata tamaa tena, akasahau kuna mwaka aliambiwa na Yesu kwamba acha sasa kuvua samaki, utakuwa ukivua watu. Badala ya kuendelea na shughuli ya kuvua watu, badala ya kuanza kusema Bwana hata kama hayupo amekufa, lakini nakumbuka aliniambia kazi yangu ni kuvua watu. Angeweza kuambia rafiki zake, naondoka sasa nikaanze kuvua watu kama Bwana alivyoniagiza. Lakini hilo alilisahau, akarudi tena kwenye ile kazi ambayo Bwana alikuwa amemtoa kule nyuma. Akarudi hatua nyingine ambayo ni nyuma zaidi ya mahali alikokuwa amefikia, akaenda kuvua samaki tena kama kwanza. Na zamu hii, kama ilivyotokea ile siku anakutana kwa mara ya kwanza na Yesu, zamu hii tena napo akakosa samaki. Kavua usiku kucha hakupata samaki. Na kulipokuwa kunaelekea kupambazuka, Yesu akawatokea tena, yeye Petro wakiwa na rafiki zake wamevua samaki wamekosa. Alipowatokea akauliza swali, wanangu, mna kitoweo? Wakasema, la Bwana, hatuna. Akawaambia, tupeni jarife lenu upande wa kulia, mkavue samaki, mtapata samaki. Walipofanya hivyo wakapata samaki wengi sana. Samaki wakubwa walikuwa ni 153 wazito. Mashua ile tena ikataka kuzama na nyavu nazo zikataka kukatika pia. Lakini wakati huo wakagundua baadhi ya wanafunzi kwamba anayeongea sasa ni Bwana. Walipomwambia Petro, huyu anayeongea ni Bwana, Petro tena akaona aibu kwa mara nyingine tena, maana amerudi kwenye jambo Yesu alimwambia aliache, maana kuna jambo kubwa amemwitia la kuvua watu. Akajitupa tena baharini kwa aibu, tena alikuwa uchi, akajitupa huko baharini. Lakini mambo yakaendelea. Yesu akawapeleka mpaka ufukoni pale, kumbe kuna moto wa makaa na alafu hapo kuna mkate unabanikwa na samaki. Akawaambia Yesu, leteni baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi, mfungue kinywa, leteni hapa. Wakaleta. Petro akavuta jarife lake hapo, kaleta samaki, na kulikuwa na wengine Yesu ameshawaandaa tayari kwenye huu mkaa pamoja na mkate. Wakala wakashiba, wamepata walichokuwa wanakitafuta. Samaki wa kutosha wamepata. Sijui walikuwa sasa wana mipango ya kwenda sokoni tena kama zamani wakauze samaki, sijui. Walikuwa na mipango na samaki wao, na Yesu alijua na mipango baada ya kupata samaki. Lakini Yesu akauliza jambo la muhimu sana. Akawaambia, je, Petro, Simoni mwana wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akimaanisha hiki ambacho ulikuwa unakitafuta sasa nimekwisha kukupatia, na kuona moyo wako ulikuwa kwenye samaki. Maana nilishakwambia ukavue watu, lakini hujakumbuka hilo. Katika wakati wa hofu zako za maisha umerudi tena kuvua samaki, umesahau kwamba nilikwambia ukavue watu. Sasa Simoni mwana wa Bayona au mwana wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Hakuwa anamaanisha kumuuliza unampenda kuliko hawa wanafunzi wenzako. Alikuwa anamaanisha wanipenda kuliko hawa samaki, wanipenda kuliko hawa samaki.
Umetafuta na mimi nimekusaidia, umepata. Baada ya kupata, upendo wako uko kwangu, utabaki kwangu au upendo wako utahamia kwa hao? Hilo ni swali la kila moja. Baada ya kupata, umepata kazi kama ulivyoitafuta kwa bidii. Swali baada ya kuipata na baada ya kuanza kupata mishahara mizuri, swali linakuja pale pale la Yesu, sasa nimekupa kazi, unanipenda kuliko unavyopenda kazi yako? Umetafuta watoto tena wengine kwa maombi mengi, na nimekupa muujiza, umepata mtoto. Je, wanipenda kuliko hawa watoto? Hilo ni jambo ambalo ni swali ambalo unapata baada ya kula na kushiba, baada ya kutosheka na yaliyokuwa haja yako, baada ya kuvaa vizuri, baada sasa unaendesha gari, baada sasa umeshajenga nyumba, baada sasa umeshapata cheo, umekaa kwenye ofisi nzuri, baada sasa umelima, umevuna. Swali linarudi baada ya kupata, baada ya kutosheka, baada ya kusema sasa nilichokuwa na kitamani Mungu ameshanipa, nimepokea. Hajinyamazi, anakuuliza tena, unanipenda kuliko hiyo kazi? Unanipenda kuliko hiyo nyumba yako nzuri? Unanipenda kuliko hicho cheo chako kikubwa? Unanipenda kuliko ofisi kubwa nimekupatia? Unanipenda kuliko miradi ambayo nimekufungulia, nimekubariki nayo? Unanipenda kuliko biashara? Unanipenda kuliko fedha nyingi zilizoko kwenye akaunti zako? Unanipenda kuliko zile fedha zako? Unanipenda kuliko utajiri niliokupa? Unanipenda kuliko upako niliokupaka na huduma njema nzuri na kubwa niliyokupa? Bado moyo wako uko kwangu, bado mimi nina nafasi kwako kuliko hicho kitu nilichokubariki nacho, hicho hicho nilichokupa. Mungu anajua kwamba watu baada ya kupata walivyokuwa natafuta tena kwa bidii, wakimahidi Mungu maneno mengi, wakimpenda, hawakosi madhabahuni pake, hawakosi kwenye faragha nyingi za maombi, wakijifungia mahali kumtafuta Mungu atende. Baada ya kupata, wengi wao zile faragha zinakoma, maana sasa upendo umehamia kwenye kile walichokipata. Ile mikesha inakoma, zile bidii za huduma zinakoma, yale maombi yanakoma, zile shuhuda zinakoma, vitu vingi vinakoma, kwa sababu upendo unahama. Ule wa zamani unaondoka, unahamia kwenye hicho ambacho Mungu amewapa. Na swali hilo linaandama huko huko, swali hilo linawakuta huko huko. Baada ya kupata degree, swali linakuja wakati wa kutafuta degree ya chuo kikuu, uliomba sana uipate. Baada ya kuipata, bado unampenda Yesu kuliko degree. Bado upendo wako kwa Yesu ni mkubwa kuliko upendo wako kwa degree yako. Hilo ni jambo ambalo haliondoki. Umetafuta ubunge, umetafuta uwaziri, umetafuta ukurugenzi kwa maombi mengi na kumahidi Mungu. Umeomba sana na ukaombewa sana. Swali narudi pale pale, baada ya kuupata bado unampenda Yesu kuliko ubunge, unampenda Yesu kuliko waziri, unampenda Yesu kuliko cheo, unampenda Yesu kuliko ukurugenzi. Swali hilo linabaki pale pale. Baada ya kupata promotion, umeiomba sana, umeomba Mungu akutoe hatua hiyo uende hatua nyingine. Baada ya kupata hiyo nafasi na heshima iliyoambatana na marupurupu mengi yaliyoambatana na safari nyingi zilizoambatana na vitu vingi vikubwa vilivyoanza kufaidika, swali liko pale pale. Je, wampenda kuliko hayo marupurupu? Wampenda kuliko hicho cheo? Wampenda kuliko hayo madaraka? Je, upendo wako ya ile bidii ya kutafuta uliokuwa ukitafuta hicho, utaendelea kuwa nacho hata kama utafuti hicho sasa, ili kumtafuta tu Mungu. Sasa si kutafuta Mungu kwa ajili ya hicho, utaendelea kumtafuta Mungu hata kama si kwa ajili ya hicho tena.
Utaendelea kuwa karibu na Mungu, utaendelea kutokosekana madhabahuni pake, hata kama si kwa ajili ya hicho, maana umeshakipata tayari. Maana ulikuwa ukosekani kwa sababu ulikuwa unakitafuta hicho, sasa umekipata. Utaendelea kutokosekana madhabahuni kwa sababu ya kutafuta Mungu, si hicho tena. Kamuuliza, je, wanipenda? Wanipenda kuliko hao samaki ambao wamekuachisha wito ukasahau nilichokwambia? Wanipenda kuliko hayo? Petro akasema, naam Bwana, nakupenda. Yesu akaenda kumuuliza mara tatu mpaka kaudhika. Lakini Yesu alikuwa na maana, kwa sababu watu wakishapata mioyo yao inahamia kwa walivyopata kuliko kwa aliyetoa. Mungu atusaidie katika jambo hilo. Hilo swali, kama ulishawahi kuomba mambo yatendeke na yametendeka, hilo swali linakuandama, liko nyuma yako. Na hata sasa hivi hili swali linasema na wewe, baada ya kutoa ngazi aliyokutoa na kuleta ngazi uliopo, swali hilo liko pale pale. Unampenda kuliko hiyo hatua na huo utukufu na hiyo heshima na hiyo ngazi ambayo umeifikia sasa kwa msaada wa Mungu. Mungu akupe hekima katika kujibu swali hilo. Mungu akupe hekima, akupe busara ya kujibu swali hilo kwa usahihi, kwa dhati na kwa moyo, na Mungu atakubariki zaidi. Wengi wamejifungia kwa sababu walijibu swali hilo vibaya, au hawakujibu kabisa, au walihama kabisa jumla kwenye yule aliyewapa, wakaenda kwa hicho walichopokea. Mungu atusaidie. Hiyo imekuwa ni mlango wa wengi kupanda, na kabla muda mrefu wakaanza kushuka. Wengi wameshuka na wajiuliza kwa nini wameshuka, lakini wameshuka kwa sababu walipopata walipenda walichopata kuliko walivyoenda kupenda aliyekitoa. Mungu atusaidie na atuhekimishe kwenye jambo hilo. Naomba nikuombee hii neema na busara hii ya kimungu isiondoke kwako leo kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu ambaye ninakutumikia na kunena mbele zako kama mtumishi wako, neno lile ambalo unalitia kinywani mwangu kwa ajili ya watu wako. Asubuhi ya leo tena nimenena kama vile ambavyo umenituma kunena. Na mimi naomba katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai kwamba ukapate kumpa hekima kila mmoja, ufahamu na uelewa na akili za moyoni katika kujibu swali hilo, kwa sababu limekuja kwake asubuhi ya leo. Naomba haya katika jina la Yesu. Amen.